Una miaka 30 sasa, hakuna anayekuelewa, kila mtu anakuuliza utaolewa lini? Utapata kazi lini? Miaka inaenda, utaondoka nyumbani lini? Na je, utafanikiwa lini? Uko age ya 30 sasa, au 27, au 28, 29, utaolewa lini? It's better uzae tu, au kama hivyo tafuta mwanaume tu, hata kama mume wa mtu, kwa sababu kwa age ulionayo to find somebody ambaye yuko single na anamtumikia Mungu, it's not true. Kwa hiyo umekuwa ni mtu wa huzuni sana kutokana na yale maneno ambayo watu wanasema, vile watu wanavyoongea, unahuzunika, moyo unauma sana kiasi kwamba unahisi kama Mungu ni mkatili, kwa sababu kuna watu ambao umesoma nao chuo, wengine walikuwa na miaka 27, 22, kipindi cha miaka 21, 22, wameolewa, wana watoto. But why you? Like serious, why you? Just asking yourself, like, why me God? Let me tell you, Mungu haangalii miaka, anaangalia kusudi na wakati apate kulitimiza. Hey ladies, I'm Tabitha. If you're new here, welcome. Turning subscriber, usisahau kusubscribe. Leo tutaongelea kuhusu Mungu hatazami miaka, anatazama kusudi lake ili apate kulitimiza. Na tena na kifungu cha Biblia kinasema kwamba ukisoma kwenye waraka wa Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 inasema siku moja kwa Mungu ni sawasawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni sawasawa na siku moja. Lakini pia tukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7 inasema mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama. Inasema mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama. Kwa hiyo usiache kumwomba Mungu, usikate tamaa just because miaka yako inaenda. Kitu alichoweka Mungu ndani yako sicho alichompa kila mtu. Yes, we are friends. Yes, tunaweza kuwa tumezaliwa tumbo moja, lakini kila mtu Mungu alivyomuumba amemuumba kwa kusudi lake. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 16 mstari wa 4, Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake. Yaani kila kitu Mungu alichokiumba ameumba kwa kusudi lake. Hata wewe amekuumba kwa kusudi lako na amekuweka hivyo ili upate kulitimiza kusudi lako. Labda naomba tuongelee mfano mmoja kwenye Biblia kutoka kwa Yusufu mwenyewe. Nampenda sana kumzungumzia Yusufu kwa sababu ndio mtu pekee ambaye napenda kumsoma kila wakati kwenye Biblia. Yaani ninapenda kweli kumsoma kwa sababu hajawahi nichosha. Story yake ni story ambayo hata kama ulikuwa unajiona huna thamani, lakini ukisoma story ya Yusufu ukamwomba Roho Mtakatifu akusaidie utaelewa. Tutasoma mstari wa ni Mwanzo 41 mstari wa 46. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri. So kama vijana tuna kijana mwenzetu hapa ambaye ni Yusufu. Alianza kufanya kazi Mungu aliyomuahidi akiwa na miaka 30. Na amepitia changamoto nyingi kama tunavyojua. Cha kwanza, akiwa na umri mdogo kaka zake walimuuza utumwani. Lakini alipofika utumwani haikuishia hapo. Alisingiziwa ubakaji. Na haikuishia hapo, alienda gerezani. Na gerezani baada ya kutoka hapo akapewa kile ambacho alistahili kupewa. Lakini njia alizozitumia Mungu sizo njia ambazo wengi tunategemea kwamba Mungu atumie. Unajua, tunategemea kwamba Mungu akisema nitakupa kitu fulani, basi at the age of 25 huo umenipa kazi Mungu, kwa sababu uliniahidi since I was the age of 18. Lakini Mungu hafanyi kazi namna hiyo ladies. Yaani hiyo nakwambia kabisa. Mungu hafanyi kazi namna hiyo na hayuko hivyo. Tumeona kwa Yusufu. Kwa hiyo Yusufu alianza kufanya kazi akiwa na miaka 30. Miaka 30 kwa dunia ya leo inaonekana ni miaka mingi kweli, especially kwa kijana. Kwamba kupata kazi ile ambayo ina title, kazi ambayo ina heshima, kazi ambayo ina, yani ile kazi ambayo niseme kama kitu ambacho kwa mfano kama umekisomea. Lakini Yusufu alikuwa hajasomea. Yusufu hakusoma popote kuhusu siasa. Lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyemfundisha kupitia watu wake, kama kule gerezani wakina Potifa, wakina nani. Kwa Mungu alijua namna ya kumpenetrate Yusufu kuingia, kuja kwa kiongozi. The same to you.
Ndiyo, umeomba muda mrefu sana Mungu akupe kazi. Miaka inaenda, ulimaliza chuo. Naongelea sana hivi, kuna video chini nimeweka kama huna kazi. Muombe Mungu sana akupe kazi at the age of 20s, ile umemaliza chuo 2000 labda na 14, Mungu akupe kazi. Lakini hakusema chochote Mungu. And people, they were just like, anza biashara, fanya hiki, fanya kile, fanya hiki. Uko frustrated kiasi kwamba you think like, God, what is going on? Haunipendi kiasi hicho? Mbona wengine wamemaliza chuo tu juzi lakini wamepata kazi? Mimi naenda miaka 30 sina kazi. And you're just asking yourself, Mungu, what is going on? Niko age ya 29 na sina mchumba. And you told me in my dreams kwamba nitaonana na mtu atakayenipenda. Yuko wapi? Biblia inasema ahadi za Bwana hazikawii kama wengine wanavyoweza kudhania. Bwana anahimiza yote kwa wakati wake. Mungu amekuacha hivyo ulivyo na miaka hiyo 29, 30, 30 na ngapi, kwa sababu ana mpango na wewe. Hawezi tu kukuacha, hawezi kuacha unamtumikia, unafanya kazi kwa bidii, unajishusha, unanyenyekea, akakutupa namna hiyo. Tunamwabudu Mungu mwema, tunamwabudu Mungu wa upendo, tunamwabudu Mungu anayetukusanya kama watoto. Na ndio maana Biblia inasema kusoma Zaburi 103 mstari wa 12 inasema kama baba awahurumiavyo watoto wake ndivyo Mungu awahurumiavyo wale wamchao. Kwa hiyo sisi ambao tunamcha Mungu, sisi ambao tunamtafuta Mungu ambao hajakamilika, lakini tunakumbuka kwamba tunaye Mungu. Hawezi kutuacha tukaangamia, hawezi kutuacha tukapotea. Age is just a number, miaka ni namba tu. Kusudi la Mungu lazima litimie, haijalishi miaka itakuwa mingapi. Kumbuka Yusufu alitamani pengine akiwa na miaka 20 aingie kwenye ile ahadi Mungu aliyomwahidi kwamba wewe ndugu zako watakuinamia, lakini that haikuhappen. Kwa hiyo age amesubiri 25 haikutokea, lakini amesubiri miaka 29 kimya, miaka 30 Mungu akamuonekania. Kwa hiyo ninakusihi kama binti usikate tamaa, usiwasikize watu wanasema nini. Watu huwa wanasema tu, wanazungumza tu, lakini Mungu amesema nini na wewe? Unaona, Mungu amesema nini na wewe? Amesema naliangalia kusudi langu ili nipate kulitimiza. Kasoma kitabu cha Isaya 54. Naliangalia kusudi langu na nipate kufanya ni kulitimiza. Kwa hiyo usianze kubabalika, labda upite shortcut just because una miaka 30 and people are just telling you it's better uzae, unajua mwanaume atakuja tu kukutolea mahali, it's better you do this, it's better ufanye hivi. Nataka kukwambia kama Mungu amekuamini mpaka amekufanya umefika miaka 30, basi na wewe muamini kuanzia miaka 30 kuendelea mbele, inawezekana. Kwa sababu tunaona tupo kwenye cycle ya marafiki ambao wanaotuzunguka mambo yao kiukweli, mimi sometimes you'll be even wondering like, God, huyu ni mwokovu mwenzangu, what is going on? Like leo nilikuwa naongea na binti fulani, nikawa namuuliza, ni rafiki yangu, nikamuuliza nikaambia, unajisikiaje, you are single and I'm single. Miaka inaenda unajua, and we don't have even anybody, lakini tunaona watu wanakuwa engaged, tunaona watu wanazaa kwa sababu wamekata tamaa. Unajisikiaje moyoni mwako? Akaniambia, to be honest, I'm very much afraid, kwa sababu miaka inaenda, lakini ninamwamini Mungu yule ambaye ameniita, amenifikisha hapa. Lakini nataka kukwambia na wewe tena, kama rafiki yangu amesema hivi, hata wewe unaweza kusema Mungu wetu ni Mungu mwema. Mungu haangalii miaka, Mungu haangalii nini. Unajikuta kwamba wakina Sauli walikuwa na miaka mikubwa, lakini sio wao waliomuua Goliati. Aliyemuua Goliati alikuwa kijana mdogo wa miaka 10. Kwa hiyo Mungu hatazami miaka, anatazama kusudi na wakati apate kulitimiza. Na ndio maana wakati Abraham na Sara wanatazamia labda muhula huu tutapata mtoto, muhula ujao, haikutokea mpaka wakati wa Bwana ndipo yote yalipotokea. So we have to learn from them. Tunatakiwa tumuombe Mungu kila siku atuongeze imani ya kuamini kwamba miaka kwake si kitu, kwa sababu Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Unaweza ukaona miaka 30 inaenda, kumbe Mungu amepanga uje uishi miaka 140. Utakimbilia kusema ngoja niolewe au ngoja nichukue hii kazi hata kama kwa madawa, utateseka maisha yako yote mpaka unafika miaka 140 umeishi maisha ya uchungu na majuto. Kama Mungu amekuchelewesha hata kama ni kuolewa, kufanikiwa, it means kwamba ana kusudi na wewe kwenye maisha yako. Na ndio maana amekuweka kwamba ile kusudi linahitaji mtu ambaye amekamilika, mtu ambaye yuko sharp. Na ndio maana tunamwona hata Mfalme Daudi alikuwa kijana mdogo, unajua, kijana mdogo sana, lakini Mungu alimchagua kwamba awe mfalme, lakini miaka ilienda na kwenda, alizunguka mapolini, alizunguka wapi na wapi. Mungu miaka ilikuwa haimsumbui, lakini kusudi la Mungu lilikuwa aje kuwa mfalme. Lakini asingekuwa mfalme bila kupitia mafundisho yote ambayo Mungu alitaka ajifunze. Because sometimes you're just looking at your age. Just look what God just told you to do. Tunaangalia sana miaka yetu. Like, you know what, I'm age of 27, like now, you know, all my friends wana watoto. Utazaa tu. Kama Mungu amesema utazaa, utazaa. Biblia inasema kwenye Mathayo 16 mstari wa 26, lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Na Mungu alimwambia hata Yeremia, kusoma kwenye Yeremia 32 mstari wa 27, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakuna. Kumbuka watu kama akina Elizabeth walizaa wakiwa wazee, lakini hilo ndilo lilikuwa kwa kusudi la Mungu, unaelewa? Watu wakina Manoa na mke wake walikuwa wagumba kwa muda sasa, lakini ilivyofika kusudi na wakati wa Mungu, Mungu alitimiza kusudi lake. Ukiangalia miaka yako itakufanya ufanye maamuzi ambayo yatakukosti maisha yako yote. Just because you are 29, you think like kuzaa nyumbani it's very much okay just because all your friends wana watoto. It's not even working like that. Watoto wao sio watoto wako, na watoto wako watakavyoishi sivyo ambavyo watakavyoishi watoto wao. Tunaishi kulingana na kusudi la Mungu na sio miaka inavyozidi kwenda. Mungu ndiye anayejua hesabu ya miaka yetu, lakini kama ametuahidi kitu hawezi kuruhusu tukafa bila kutimiza hicho kitu. Na ndio maana unaona Mungu alimuahidi nani huyu Simeoni kwamba atamuona mkombozi wa Israeli. Unaambiwa mpaka alikuwa mzee, lakini lile kusudi ambalo Mungu alimuahidi lilitimia. Kwa hiyo usiangalie miaka yako, angalia kusudi la Mungu. Je, unafanya nini ili kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu linatimia kwenye maisha yako? Je, unakaa kwenye mstari kiasi kwamba unaamini kwamba Mungu ndio kila kitu? Usiangalie miaka, my dear. Kwa leo ni hayo tu. Jina langu naitwa Tabitha. Kama una jambo lolote, you can tell me. But kusudi la Mungu ni thabiti. Akisema nitafanya, nitafanya. Biblia inasema kwenye Hesabu 23 mstari wa 29 kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Na amesema kwenye Isaya 59 mstari wa 11 kwamba ninaangalia neno langu nipate kulitimiza. So Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwema. Ninawapenda sana na asanteni kwa kusubscribe kwenye channel yangu. Mungu awabariki sana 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 sana. Chochote ambacho mnakipitia muda kama huu na wakati kama huu, kumbukeni mtu kama Elizabeth, kumbuka mtu kama Yusufu, mkumbuke mtu kama Daudi, wakumbuke watu wengi ambao wapo kwenye Biblia, Sara, Ibrahim, wakumbuke hao. Alafu kumbuka, je, miaka yao ilikuwa inaendana na vitu ambavyo vinasemwa kwa sasa? Watu wanasema kwamba oh, ndani ya miaka 25 huo umezaa. Lakini hilo ndio kusudi la Mungu, wewe miaka 25 huo umezaa. Huwezi jua, unakuta wewe unatakiwa umbebe nabii wa Mungu, lakini inakuhitaji hekima na obedience ili kusudi ufikie hilo kusudi, na sio miaka. Unaweza ukafika hata miaka 40, lakini kama umebeba mtu ambaye atasaidia watu wengine kwenye haya mataifa. Mungu anataka uwe mama bora, ujifunze kuwa mama bora ili kusudi hata utakapomzaa mtoto umfundishe Mungu ni nani, mtoto akuwe katika maadili mema. Mkumbuke mtu kama Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo. Ninawapenda sana. Mungu awabariki, awazidishie na aendelee kuwatia moyo kila siku. Na kifungu ambacho nitakusindikiza nacho leo, endelea kusoma kwenye Zaburi 27 mstari wa kwanza. Inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Kwa hiyo kama Mungu ni nuru yako, tazama nuru ambayo inakuongoza na sio maneno ya watu. Watu wataongea tu, hata akiwa mazuri, akiwa mabaya. Ukiolewa na miaka midogo watasema, ukiolewa na miaka mikubwa watasema. Angalia Mungu anasema nini kuhusu wewe. Acha kulia, futa machozi, simama tena, amka tena, inuka tena, simama tena, imba tena, msifu Bwana tena. Bye, see you next time.